Jeshi la Polisi Mkoa wa Kilimanjaro limeibuka na taarifa mpya kuhusu sakata la madai ya uvamizi wa watu wenye silaha nyumbani kwa wazazi wa mwanaharakati wa haki za binadamu Godlisten Malisa linalodaiwa kutokea katika kijiji cha Old Moshi Kidia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo usiku Disemba 20, 2025 na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro CACP Simon Maigwa, polisi wamesema madai ya mama mzazi wa Malisa kuwekwa chini ya ulinzi mkali sio ya kweli, bali askari walifika nyumbani kwake kwa ajili ya uchunguzi wa taarifa iliyodai kuwapo kwa watu wenye silaha waliovamia makazi hayo usiku wa manane. Kamanda Maigwa ameeleza kuwa uchunguzi uliofanywa umehusisha pia kupata maelekezo ya viongozi wa serikali ya kijiji na kitongoji husika, ambapo viongozi hao wameeleza kuwa hawakuona wala kushuhudia magari yanayodaiwa kuhusika na tukio hilo. Aidha, wameelezwa na mama huyo kuwa tarehe 22 Novemba 2025 aliona magari yakipita barabarani na kuyatilia mashaka, hali iliyomsukuma kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Majengo tarehe 23 Novemba 2025, ambapo taarifa hiyo ilipokelewa na kupewa namba MAJ RB 4388 2025. Ameongeza kuwa uchunguzi umebaini kuwa nyumba ya mama huyo ipo karibu na barabara kuu ya Old Moshi Kidia, barabara inayotumika muda wote, hali inayoweza kusababisha magari mengi kupita katika eneo hilo. Vilevile watu waliotoa maelezo hawakuthibitisha kuwaona watu waliofunika nyuso wala wenye silaha kama ilivyodaiwa. Kuhusu tenki la maji linalodaiwa kufunguliwa, Kamanda Maigwa amesema polisi wakishirikiana na viongozi wa kijiji walikagua eneo hilo na kubaini kuwa hakukuwa na dalili zozote za mfuniko wa tenki kufunguliwa, huku maji yakionekana yamejaa kama kawaida. Ameeleza pia kuwa kijana anayefanya usafi katika eneo la tenki hilo alipoandikisha maelezo yake amekanusha madai ya tenki kufunguliwa au maji kumwagika chini. Aidha, uchunguzi umefanyika katika nyumba ya baba mkubwa wa Godlisten Malisa ambako pia ilidaiwa watu hao waliwahi kufika, lakini ilibainika kuwa nyumba hiyo haijakaliwa kwa muda mrefu, jambo lililothibitishwa na maelezo ya wananchi wa eneo hilo. Kamanda Maigwa amesisitiza kuwa licha ya matokeo hayo ya awali, jeshi la polisi wa mkoa wa Kilimanjaro limethibitisha kuwa taarifa alizozitoa Malisa sio za kweli. Hii ni VOT Media, tumechangamka.